Umewahi kufikiria kuandika wosia? Leo tunaendelea na makala za wosia kama ambavyo tumekuwa tukikuletea katika juma hili zima, na leo hii tunahitimisha kwa kuangalia ufunguaji wa mirathi. Faraja Sendegea anasimulia zaidi.
Ni utaratibu wa kisheria. Mara baada ya kifo, mirathi inafunguliwa ili aliyepewa jukumu la usimamizi wa mali za marehemu atambulike kisheria.
Kikao cha familia kazi yake kubwa ni kumteua msimamizi wa mirathi, kuzitaja mali za marehemu na kuwataja warithi halali wa marehemu. Baada ya kufanya hivyo, msimamizi wa mirathi ataenda na muhtasari wa kikao kile mahakamani ili aweze kuidhinishwa na mahakama na kutambulika kisheria kama msimamizi wa mirathi.
Katika hatua hii, Mwajua Mwinyimkuu, mjane wa miaka 5 sasa, aliyekuwa katika ndoa ya Kiislamu, anajikuta njia panda.
La kwanza sikulizika nalo. Siku ya pili alipokufa mume wangu niliambiwa niondoke nirudi kwetu. Nimeambiwa kabisa nikakae kwa baba Kinyerezi ama kwa dada zangu majumba sita ama kwetu Ilala. Nilipinga hilo swala, nikamwambia mimi hapa ni kwangu na siwezi kwenda popote. Waliponiambia kwamba nyumba inauzwa, niliamaki kidogo, yani nilishikwa na msisimko, mwili moyo uliniuma sana. Uliniuma kwa sababu nyumba inauzwa, mimi mwenyewe sijui. Mimi nipo ndani. Na madalali wanapita nje, mimi sielewi kama kuna madalali wanapita. Sasa wao kama walikuwa wananiona mimi mama yao nina umuhimu, ilipaswa waniambie kwamba mama, tunachotaka tuuze nyumba na tukae tuelewane kwamba tunauza kwa sababu zipi, mimi nitaishi wapi na naanzaje maisha, kwa sababu nipo hapa napata kodi ya nyumba na biashara yangu ya maji inanisaidia mimi kunitatua matatizo yangu. Nitakapouza nyumba, ina maana naanza maisha mapya. Maisha mapya nayaanzaje bila kujiandaa? Na kitu chochote unatakiwa upewe nafasi, ujieleze, ukae, ujue kwamba mimi niko tayari, nyumba yangu inauzwa, ninaenda kuishi sehemu fulani, na nikienda pale mtaji ninao, maisha yangu nitaishi.
Mwajua hakubahatika kupata mtoto, na kwa misingi ya sheria za Kiislamu, hivi ndivyo anavyopaswa kunufaika na mali za mumewe.
Kwa hiyo iwapo mwanamume amekufa halafu ameacha watoto au ameacha mtoto, mwanamke atamrithi mumewe 1/8 ya mali yote. Itajumlishwa mali yote, itatiwa thamani, itagawanywa vipande 8, share 8 au hisa 8. Alafu share moja au hisa moja ndiyo atakaorithi huyu mwanamke. Sasa sheria ya Kiislamu ilipoweka kwamba mtu akifa, mume kafa, mtoto anarithi, mke anarithi, mama yake marehemu anarithi, baba yake marehemu anarithi, hii haina maana ya kumnyima mke haki zake. Na hapa tutofautishe kati ya kurithi na kati ya kugawana mali ambazo mume na mke wamechuma. Kuna mali ambazo mume na mke, pengine mwanamume kamshirikisha mkewe kwenye uchumi. Sheria ya Kiislamu inasema suala la uchumi kwanza mtaalamu aje ili agawanye, ipatikane mapema kabisa fungu la ugavi ambalo mwanamke ndio la kwake katika ule ushirika wao wa uchumi kama upo. Lakini kwa kifupi ni kwamba mwanamke atamrithi mumewe 1/8 ndio thumuni, au 1/4 ndio robo. Atarithi robo iwapo huyu mwanamume hakuacha mtoto. Atarithi 1/8 iwapo huyu mwanamume kaacha mtoto au kaacha watoto. Na hilo swala la kisheria hakuna wa kulipinga.
Mwajua anakuwa mnyonge kila anapokumbuka utaratibu huu.
Uislamu tunasema wake mali zinagawanyika. Mimi nimetia mkono wangu. Hii nyumba hapa nimejenga vyumba 6 vya uani. Na nyumba ya kule Kibaha nimepiga bati, kenchi na madirisha. Kwa hiyo ina maana mkono wangu mimi naupataje? Nikishapata thumni naondoka. Mimi nasema kwa sheria ya serikali wanaume wanandoa waandike wasia. Wasia unasaidia. Na pia nasema kwa dini yetu ya Kiislamu pia. Mume akiona mke wake anaanga, maana wanawake sasa hivi tunauza chapati, mwingine anakopesha nguo, mwingine anapika chakula, wanajenga nyumba pamoja. Kama ni sheria ya dini inasema kwamba mke na mume wakichuma mali waweke wazi ili mke asipate shida. Asipate shida kwa sababu sawa utakuwa umezaa unapewa sumni, unaambiwa mali inabaki ya familia, yani mtoto wa kiume na ya kwake, wa kike na ya kwake, na familia na mali yake. Na mwanamke bado yuko pale pale ana henge, hana pa kwenda. Kwa sababu mali yake aliyochuma na mume wake imeshauzwa au ameambiwa kwamba anapewa thumni anaondoka.
Msimamo wa baadhi ya watetezi wa haki za wajane ni uandishi wa wosia na kuwa na mahusiano ya wazi katika uhai wa wanandoa.
Sisi msimamo wa kanisa letu kuhusu wosia, tunawafundisha na kuwajengea Washirika wetu watambue kwamba ni kitu cha muhimu sana kuandika wosia kabla ya kuondoka hapa duniani. Uzoefu wangu unaonyesha kwamba katika mazingira ambayo wanandoa hawakuandika wosia, wajane wengi wananyang'anywa mali. Hata wasiponyang'anywa mali wanapata shida sana kuja kupata haki yao ya kumiliki zile mali zilizoachwa na mwenzake. Lakini kama kulikuwa na wosia ni rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho kinajieleza, hakihitaji mjadala mwingine wowote.
Wosia si uchuro, bali ni wajibu wa kila aliye hai kabla ya kuyaonja mauti. Faraja Sendegea, Azam News,